Ili leo tuitwe Wakristo. Tukaacha yale matendo ili leo tuitwe Wakristo. Ili tuitwe Wakristo, kuna matendo tunayoyatenda, tuna kazi tunazozifanya, kuna mambo tunayoyatenda ili tuitwe Wakristo. Swali linakuja, je, katika mambo yale unayoyatenda kama Mkristo, faida yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na faida unayoipata katika Ukristo. Ndio maana nimekuwa nikitanguliza kila wakati, naambia watu hivi, hatukuacha mambo yetu ya zamani bure ili tumfuate huyu Yesu Kristo. Tulimwacha Yesu Kristo baada ya kujua ya kwamba zipo faida ambazo tutazipata katika kumfuata Kristo Yesu. Amen, amen. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo unapaswa kujua ni faida gani ambayo utaipata katika Ukristo au katika wokovu. Amen, amen. Napozungumza Ukristo ninamaanisha wokovu, kwa sababu hakuna Ukristo bila wokovu. Amen, amen. Sikiliza, mahali ambapo tumesoma mstari wake wa 27, sura ya kumi na Mathayo sura ya 19 na mstari wake wa 17. Sorry, 27. Inasema hivi. Kuna swali ambalo nalipenda. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Unaweza ukajiuliza ni lini Petro aliweza kumuuliza Yesu Kristo maswali haya? Ni baada ya siku ngapi? Kwa sababu tunaposoma maandiko yanatuonyesha Petro alikutanana na Yesu wakati alipokuwa kisiwani kule Genezareti, alipokuwa akiroa samaki kule, akifanya kazi yake ya uvuvi wa samaki. Huko ndiko alikokutanana na Yesu. Amekesha usiku kucha asipate samaki hata wa kuchoma. Lakini wakati Yesu alitumia chombo chake kuhubiri Injili, baadaye akamwambia sogeza vyombo kilindini, alafu mtupe nini nyavu, utapata samaki. Petro anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujaona faida yoyote, lakini kwa neno lako basi tutafanya hivyo. Wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakapata samaki wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipopata samaki wengi, neno linasema kwamba Petro akaenda miguuni pa Yesu Kristo, akapiga magoti, akamwambia, Bwana mkubwa, toka kwangu kwa sababu mimi ni mwenye dhambi, enenda. Yesu akamwambia Petro, sikiliza, nifuate mimi. Kuanzia leo hautakuwa mvuvi wa samaki, nitakufanya kuwa mvuvi wa nani? Wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anamfuata Yesu Kristo, anajua kazi ambayo Yesu anampatia. Yesu amemwambia, nimekuachisha kazi ulio nayo ya kuvua samaki, lakini nimekupatia kazi nyingine mpya. Sikiliza, wakati Yesu anakuachisha kazi, lazima atakupatia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hawezi kukwambia acha hili alafu akose la kukupatia. Kama kuna mali Yesu alikupatia, alikutoa, ina maana kuna mali alikupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mali Yesu alikutoa, ina maana kuna mali anakupeleka. Na kama kuna kazi uliyokuwa unaifanya, Yesu akakwambia achana na hii kazi, lazima kuwe na kazi ambayo Yesu atafanya nini? Atakupatia. Amen, amen. Usije ukaiacha kazi uliyokuwa unafanya na ujue unaenda kufanya kazi gani. Haleluya. Si tunasema tu kweli. Biblia iko wazi. Hakuna jipya chini ya jua, na sio sisi tuliotangulia. Biblia inasema na msingi wa Mungu ulio imara umekwisha kuwekwa. Kwa sababu hiyo sisi tunajenga tayari juu ya msingi ambao tayari umefanya nini? Umewekwa. Na huo msingi uko imara kiasi kwamba hautingiziki, hauna mapungufu. Amen, amen. Nisikilize. Ndiko linasema sisi tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la wapi? La pembeni. Mpaka sasa tunajenga juu ya msingi wa mitume na manabii, hatutafanya jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni vizuri kujiuliza, walioitwa na Bwana mbele yetu, kabla yetu. Ninaposema mbele sisemi mbele yako. Amen, amen. Before us. Amen, amen. Walioitwa kabla yetu sisi, walioitwa na Bwana, iwe mitume iwe manabii, walikuwa wanafanya nini na wakapewa kufanya nini?
Nimesoma katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19 habari za Elisha Mtishbi, wakati ambapo Eliya ametumwa na Bwana aende amupake Elisha mafuta aje kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme alikuta Elisha alikuwa mchungaji, alikuwa na mazizi ya ng'ombe, alikuwa na makundi ya ng'ombe, alikuwa mkulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati anaambiwa nifuate, akamwambia Eliya hivi, nisubiri kwanza nimalizane na hawa. Akaenda akaua wanyama wote aliokuwa nao, akawapatia watu wakala, alafu akafanya nini? Akamfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Do you think huyu mpendwa aliua wanyama aliokuwa nao ili afuatane na Yesu kwa hasara au kwa faida? Majibu sahihi unayo. Amen, amen. Petro amekutanana na Yesu. Yesu anamwambia acha hii kazi, nifuate, lakini nitakufanya uwe mtumishi, uwe mvuvi wa nini? Wa watu. Lakini wakati amemuita Yesu Kristo aje amfanye kuwa mtu, awe aje au amfanye kuwa mvuvi wa samaki, Yesu amemwambia kazi, lakini hajamwambia faida atakayoipata katika kazi anayoifanya. Sijui kama unaelewa lugha yangu. Amen, amen. Petro ameitwa ili aache uvuvi wa samaki aanzane na uvuvi wa nini? Wa wanadamu. Lakini amejua kazi, ila mpaka sasa hajajua faida atakayoipata katika uvuvi wa wanadamu. Lakini wakati ambapo Petro alikuwa anavua samaki, alikuwa anajua faida aliyokuwa anaipata katika uvuvi wa samaki. Amen, amen. Anajua ndani ya samaki tunapata angalau kitoweo. Ndani ya samaki tunauza, na tukiuza tunapata hela. Zile hela tunazozipata zinatusaidia kwa majukumu kadha wa kadha ya kinyumbani. Kwa hiyo faida za uvuvi zilikuwa zinajulikana, uvuvi wa samaki. Lakini ameambiwa uvuvi wa wanadamu, hakujua kabisa ni faida gani atakayoipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Miaka inaenda, miaka inasonga. Imefika wakati katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 kuanzia mstari wake wa kwanza. Uwe unaandika vitabu hivi vitakusaidia kuverify. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tusome neno ili tuwe tunaelewa vizuri. Mathayo sura yake ya 10, ninaanza kusoma mstari wa kwanza. Inasema hivi, msomaji haiko. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Ninaruka mstari wa 5. Inasema hivi, hao tena shara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa, mmepata bure, toeni bure. Amen, amen. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtendakazi astahili posho lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia maneno haya. Yesu amewaita wale wanafunzi wake tenashara, yani mitume 12. Akawapatia amri, ina maana aliwapatia mamlaka, akawapatia nguvu juu ya pepo wachafu. Aliwapatia nguvu za kutoa pepo, za kupoza magonjwa, yani kuponya magonjwa yote na kuondoa madhaifu ya kila aina. Akawaambia nendeni, akawaambia pozeni wagonjwa, toweni pepo, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Kibaya akawaambia tena hivi, mmepewa bure, toeni bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Amewapatia uwezo, lakini huo uwezo akawaambia nimewapeni bure, hamkununua kwangu, na nyinyi pia kwa watu msiwauzie, mtatoa bure vile vile.
Alafu akawaambia, mnapoenda msichukue nini? Mkoba. Msichukue fedha mishipini mwenu, msiende na pesa. Msibebe dhahabu wala mfuko wa safari msiwe nao. Lakini akawaambia kila mtendakazi anastahili posho lake. Kwa Kiswahili kingine anawaambia anastahili ujira wake, yaani mshahara wake. Lakini pamoja na haya yote bado hajawaambia faida yenu katika kazi hii ni hii. Amen, amen. Jamaa wamefurahia kwa sababu wamepewa nini? Mamlaka. Wakaenda wakafanya miujiza, wakafanya miujiza kama Bwana alivyowaambia. Wakarudi wakaendelea kuishi na Yesu Kristo. Wanapenda tu sana hiyo kazi. Fungua Luka sura yake ya 10. Luka sura ya 10. Unaanza mstari wake wa kwanza. Usome mstari wa kwanza alafu uruke mstari wake wa 17.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70,
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70. Nataka sauti yako isikike, Ornella.
akawatuma wawili wawili
Akawatuma wawili wawili.
wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Endelea kidogo.
Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani.
Amen. Simamia tu pale. Ruka mstari wake sasa wa 17.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha
Ndipo wale 70 waliotumwa waliporudi wakisema,
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana, rudilia hapo, Bwana,
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Akawaambia,
Hiyo inatosha, kaa chini. Amen, amen. Sikia, hawa ni wengine. Mbele tumeona wametumwa tena shara, mitume 12 wakapewa mamlaka waliopewa juu ya kufanya kazi zote katika maisha ya watu. Lakini Bwana akawaambia jinsi watakavyoenenda wasibebe kitu chochote, na jinsi watakavyotumia mamlaka wasilipize awaye yote. Hawa wengine 70 nao baada ya wale 12 nao wakatumwa kwa design yao. Lakini wanapotumwa Yesu amewaagiza vile vile, mnapoenda mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Lakini ninawatuma, sikiliza, ninawatuma kama wanakondoo kati ya umbwa mwitu. Amewaambia kuwatuma ninakowatuma ni kuyahatarisha maisha yetu. Inabidi muwe makini, kwa sababu ninawatuma katikati ya watu ambao ni dangerous katika maisha yenu. Na mnapoenda msichukue nini? Mkoba, msibebe kitu. Nao wakakatazwa wasichukue kitu chochote, lakini wayahatarishe maisha yake kwa ajili ya nani? Ya jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Lakini kinachonifurahisha zaidi, wameenda, waliporudi Biblia inasema wamerudi na nini? Na furaha. Kwa nini wana furaha? Wanamwambia Bwana, hata mapepo yanatutii kwa jina lako. Wanafurahi. Wanafurahi kwa sababu walifanikiwa kwa ile kazi ambayo walitumwa kuifanya. Lakini mpaka sasa wanafanya kazi inayofanikiwa, lakini bado hawajui faida walio nayo katika ile kazi wanayoifanya. Ni wangapi miongoni mwetu ambao leo wanasimama madhabahuni, wanafanya kazi ya Mungu, lakini ukiwauliza hivi faida yako ni gani katika utumishi, hajui. Hivi kwa nini unafanya hiyo kazi? Hajui. Lakini ni mtumishi wa Mungu.
Nataka uelewe ya kwamba wewe sio wa kwanza. Na ndio maana wengi wasipojua faida inayopatikana katika Ukristo, kuna wale wamekubali kufanyika watumishi wa watu wengine ndani ya wokovu. Amen, amen. Ona, before uanze kukubali mchungaji ndani ya kanisa aanze kukulipa, ulitakiwa kwanza uanze kujua faida kamili ulioitiwa na Yesu Kristo. Lazima ujue kwanza the reason why I was called by Jesus. Bila hivyo utakuja kuuza kipawa chako very cheaper. Amen, amen. Bila hivyo utauza karama yako cheaper. Na Yesu amesema hii nimewapatia ni mamlaka juu ya pepo wachafu, kuwatoa na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Lakini unafika kwa mtu mwingine anainunua kwa fedha, na wewe unafanya nini? Unaipeana, kwa sababu haujui faida inayotokana na kile ambacho Bwana alikiweka ndani mwako. Ungelijua ungemakinika sana. Ungelijua hicho ndio ungeprotect kuliko kila kitu. Amen, amen. Haya Bwana, naongea kwa niaba ya Yesu Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaona mitume wametumwa na Yesu, wamefanya kazi nzuri na wanafurahia kwa sababu wameona matokeo kwa kile ambacho wamekitenda, lakini mpaka sasa hawajui faida yao ni gani. Wako busy kuifanya ile kazi. Amen, amen. Usije ukasahau kile ambacho Bwana alikuitia. Tamani ukijue na ukihifadhi ndani ya moyo wako, ili ukae ukifanya kazi ya Bwana ukijua ya kwamba ninaifanya hii kazi, lakini ninajua faida yangu katika kazi hii ni hii. Kwa hiyo kila wakati unapofanya kazi utakuwa unaangalia mkononi mwako, je, kile ambacho Bwana alinitia nimeshakipata au bado? Kwa hiyo ninaongeza jitihada, ninaongeza bidii kwa sababu ninajua kuna kitu ambacho kiko mbele yangu. Paulo anasema hivi, napiga vita vizuri, si kama nipigaye ngumi hewani. Amen, amen. Unajua kwa nini hapigi ngumi hewani? Ni kwa sababu anajua ni aina gani ya vita anavyovipiga. Amen, amen. Alafu anasema nimepiga vita vizuri, imani nimeilinda, sasa naichuchumilia mede iliyowekwa mbele yangu. The reason why ame protect faith ni kwa sababu alikuwa anajua niko hapa, lakini pale mbele ndio kuna thawabu ambayo Bwana amefanya nini? Ameniandalia. Alikuwa anaijua. Ili ajue kwamba thawabu iko mbele ni kwa sababu alikuwa anajua ni thawabu ya aina gani. Huwezi ukasema iko mbele na ujui ni gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nayasema haya kwa sababu tumepoteza watu wengi katika Ukristo walookoka wakaanza kufanya kazi ya Mungu, lakini ikafika wakati walirudi nyuma, wakakata tamaa. Kwa sababu gani? Wamefanya kazi nyingi lakini hawajaona mafanikio. Kwa nini hawajaona mafanikio? Ni kwa sababu wamefanya kazi kubwa ambayo hawajui mshahara wake ni wa aina gani. Sasa kila mtu anaifanya kazi ya Mungu akiwa na matarajio kivyake. Kila mtu anaijua faida ya wokovu kivyake, lakini hatutakiwi kujua faida ya wokovu kivyetu. Tunatakiwa kujua faida ya wokovu, faida ya Ukristo, faida ya utumishi kiyesu. Alipokuita alisema nini? Alipowaita alisema amekuitia nini? Alipokuita alikwambia faida utakayopata kwake ni gani? Amen, amen. Ndiposa kama hujaona hiyo, utamwendea yeye aliyekwambia ya kwamba Bwana uliniita katika invitation yako ni kwamba faida yangu ni hii, nina miaka miwili, nina mitatu, nina mitano, mpaka sasa sijaona. Hadi lini? Do you know, kama tuna watu wanaulizaka Yesu na hawajui wanamuuliza nini. Ulisema, ulisema. Mpaka sasa Yesu akikuuliza nilisema nini, malizia. Haujamalizia bado sentence. Na mpaka leo Yesu anasubiria umalizie sentence ya alisema. Kile alichokisema ni gani?
Amen, amen. Sasa sikiliza. Ikafika siku moja Yesu akaanza kufundisha wanafunzi wake kwa ajili ya utajiri. Amen, amen. Akawaambia jinsi gani itakavyokuwa vigumu tajiri kuingia katika uzima wa milele. Akasema itakuwa rahisi ngamia kupenya katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Wakati Petro alisikia hilo swali, ndio akili zake zilifanya nini? Zilizinduka. Hujaona kama Petro alikuwa anafikiria kwamba ni mani ndio watapata? Hautaagree na mimi? Kumbe hawa watu walikuwa wanafuata Yesu, wanajua ya kwamba kuna pesa. Baada ya haya yote kuna mali. Baada ya haya yote kuna utajiri. Lakini wakati Yesu ameanza kuambia habari za kwamba tajiri atakuwa na ugumu wa kuingia katika ufalme wa Mungu, Petro akasema, sasa kama sisi tuliacha yote tuliyokuwa nayo tukakufuata, faida yetu sasa ni nini? Nini? Kumbe jamaa walikuwa wamekubali kufuatana na Yesu kwa sababu walijua Yesu atawatajirisha. Lakini yeye anayesubiriwa na wao kuwatajirisha ameanza kuambia ya kwamba matajiri itakuwa vigumu wao kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hata ngamia anaweza akapenya katika tundu la shindano kwa urahisi kuliko tajiri. Petro akili zikamzinduka. Sema mpaka sasa kuna kitu chenye kiendi sawa. Unajua katika maisha ya Ukristo, jaribu uchukue kiti, kaa na Bwana Yesu, muulizane maswali mazuri sana. Amen. Usimtafute Yesu katika giza, mtafute Yesu katika nuru. Usimtafute kwa njia isiyo wazi, enenda naye katika mwanga wazi wazi. Naelewa hili, naelewa. Sielewi hili, sielewi. Ndio maana Paulo akatuandikia akasema, Wakristo msiwe watu wa kukubali kubali tu. Ndiyo yenu na iwe ndiyo, na hapana yenu iwe hapana. Umeelewa? Ndiyo. Haujaelewa? Ndiyo. Ndiyo. Sasa hatukuelewi. Mkristo mzuri, mahali haujaelewa sema sijaelewa ili uelewe, kwa sababu Ukristo unatokana na neno, na neno ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatembeaje katika giza na unatajika utembee katika nuru? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akaelewa ya kwamba no, nimekuwa nina mistake jambo hapa. Kuna kitu nimekuwa ninatarajia kwa huyu mzee, lakini sicho ambacho yeye alituitia. Lazima nimuulize. Kizuri ninachompendea Petro na mitume wengine, hawakugoma. Wakasema kwa sababu sisi tulikuwa tunatarajia mali, nao tumesikia hakuna mali, sasa tumegoma tunaenda. Walitamani kwanza wajue yawezekana una lililo bora kuliko lile ambalo tumekuwa tukilisubiria. Hapa tulipoacha yale ambayo tuko nayo tukakufuata, una mpango gani na sisi? Tutapata nini sasa? Unajua hiyo sasa inamaanisha ikiwa utajiri hatutaupata, tutapata nini sasa? Ni nini kingine? Ina maana kuna jambo ambalo walidhania lakini imekuwa silo. Sasa akasema kama sio hili, sasa ni lipi? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo maana na katika misingi ya Ukristo, ili udhibitike vizuri sana katika Ukristo, jambo la kwanza ni lazima ujue faida inayotokana na Ukristo. Itakusaidia kama ukiona ile faida inatosha katika maisha yako, utaipigania ili uweze kuifikia. Kama utaona haitoshi, ndiposa unaweza sasa ku give up na uchague kufanya jambo lingine. Amen, amen. Siendeende tu. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza, jua faida iliyo katika Ukristo. Kwa nini tujue faida inayotokana na Ukristo? Andika hili. Kwa nini tujue faida inayotokana na Ukristo? Unajibu, kwa sababu bila faida hakuna mtu atakayedumu katika Ukristo.
Bila faida hakuna mtu atakayedumu katika Ukristo. Ukitaka unielewe vizuri, jiulize ni watu wangapi ambao uliwajua wakiingia kanisani na leo hawaingiagi tena kanisani. Walitoka kwenye vilabu wakaingia kanisani, wakafanya miezi kadhaa, miaka kadhaa, lakini wakatoka tena huko wakarudi kwenye vilabu. Ni kwa sababu gani? Walipokuja katika Ukristo walidhani watafaidika. Walipoikosa ile faida katika Ukristo, wakarudi mahali ambapo waliona kwamba wana faida. Amen, amen. Hallelujah. Sikiliza. Fungua katika kitabu cha Mathayo, Yohana sura yake ya 6. Yohana Mtakatifu sura yake ya 6. Msomaji anaandikaka nyuma ya watu wote. Tumika kwanza kwa faida yetu, alafu wewe ni wa baadaye. Amen, amen. Hey. Hallelujah. Anza kwanza kusoma, soma kwanza mstari wa 66. Yohana Mtakatifu sura yake ya 6 mstari wa 66.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake.
Nataka upandishe kasauti kako kidogo. Kaingie vizuri kwa nini zetu, kwa kamera zetu.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakafanya nini? Wakarejea nyuma. Aje?
Wasiandamane naye tena.
Wasiandamane naye tena. Hawakuandamana naye tena. Simama kwanza pale. Amen, amen. Rudi sasa nyuma hapo hapo tu. Utusomee kuanzia mstari wake wa 41, kuanzia 41. Hiyo hiyo.
Haya, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma kitabu ambacho unasema, kitabu ambacho unakisoma.
Yohana sura ya 6 mstari wa 41.
Amen.
Basi Wayahudi wakamnungunikia.
Basi Wayahudi wakamnungunikia
kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni.
Kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka wapi? Mbinguni.
Wakasema, je, huyu siye Yesu?
Huyu sio Yesu
mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu? Nimeshuka kutoka mbinguni?
Sasa asemaje huyu? Nimeshuka kutoka mbinguni?
Basi Yesu akajibu akamwambia.
Basi Yesu akajibu akawaambia,
msinungunikie nyinyi kwa nyinyi.
Msinungunike ninyi kwa ninyi.
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka. Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Nami nitamfufua siku ya mwisho. Endelea.
Imeandikwa katika manabii.
Imeandikwa katika manabii.
Na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Basi aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba.
Ndiyo.
Amin, amin. Nawaambia yeye aaminie yuna uzima wa milele.
Amin, amin nawaambia yeye aniaminie yuna uzima wa milele. Nataka uelewe. Yeye aniaminie, tunaendelea, usikae chini. Yuna uzima wa milele.
Mimi ndimi chakula.
Mimi ndimi chakula
cha uzima.
Cha uzima.
Baba zenu waliila mana jangwani.
Baba zenu waliila mana jangwani.
Wakafa.
Wakafa.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni.
Kwamba mtu akile wala asife.
Mtu akikula hiki chakula hatokufa.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Mimi ni chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Ehe.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Amen.
Amen. Na chakula nitakachokitoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Hapa Yesu anazungumza tu kwa ajili ya nini? Ya uzima. Haongei kwa ajili ya mambo ya mwilini kwanza. Bado anaongea na mambo, anawaambia mambo ya kile alichokichia. Asema mimi nilikuja duniani ili niupe ulimwengu uzima kupitia mwili wangu, ili niulishe ulimwengu mwili wangu. Baada ya wao kuula mwili wangu, wawe na uzima wa milele kupitia mimi, wasife tena, waishi. Amen, amen. Biblia inasema hivi, wakati ambapo wanafunzi wake waliposikia hivyo, wakaanza kunungunikiana wao kwa wao. La, awezaje mtu kuliweza neno hili? Hili neno ni ngumu, hili neno haliwezekani, hili neno halieleweki. Kwa sababu gani? Aliwaambia masuala ya uzima wa milele. Kilichosababisha hawa watu wanaona haya mambo ya Yesu hayaeleweki ni kwa sababu matarajio waliokuwa nayo yalikuwa tofauti na kile ambacho Yesu aliwaitia. Amen, amen. Ushaona mtu, kama mtu ana matarajio yake, hata kama amekuelewa, itakuwa ni vigumu kuandamana na wewe. Unajua Biblia inasema watu wawili hawawezi wakaenda njia moja isipokuwa wamefanya nini? Wamekubaliana, wamepatana, wameelewana. Amen, amen. Kwa hiyo nikiangalia sera zako na haja yangu, hata kama nimekuelewa, tutatengana tu. Kwa hiyo kinachosababisha wengi tunatengana sio kwamba hatuelewani, tunaeleweka lakini hatukubaliani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna utofauti wa kuelewana na kukubaliana. Ninaweza nikakuelewa, unaweza ukanielewa. Then after kuelewana tuna agree, tunakubaliana, sasa tutatembea pamoja. Amen, amen. Ninakufungulia sera zangu na wewe unaniambia matakwa yako, alafu tunasema hivi, basi nimekuelewa, nimekubali, tutafanya. Kwa kuelewa na kukubaliana ni mambo mawili tofauti. Maana maelewano yanapofikia makubaliano, hapo ndio sasa watu watatembea pamoja. Amen, amen. Haleluya. Sasa hawa wapendwa, Yesu amewaambia hiki mnachokiona ni chakula na kimeshuka kutoka mbinguni for a purpose. Kimeshuka ili kiupatie ulimwengu uzima wa milele. Na mtu akikula hiki nitamfufua siku ya mwisho. Hata kufa ataishi milele. Lakini kwa sababu malengo yao hayakukuwa kwanza uzima wa milele. Imagine Petro ameacha uvuvi. Yeye anajua kuna kazi niliyokuwa ninaifanya kwa ajili ya familia yangu. Kuna kazi iliyokuwa inampendezesha mke wangu. Kuna kazi ambayo ilikuwa inanisaidia kutekea ya wazazi wangu. Sasa nimeiacha, unaanza kuniambia masuala ya uzima wa milele. Ni kweli nimekuelewa, lakini I disagree with you. Amen, amen. I do understand you, but I refuse. I will not walk with you. Shida hapa sio kuelewa, ni kukubaliana kwanza. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa maandiko yanasema hivi, kwa sababu hiyo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakafanya nini? Wakarudi nyuma, wasiandamane na yeye tena. Unaelewa? Sio maana nikasema hivi, kwa nini tujue faida inayotokana na wokovu? Kwa nini tujue faida inayotokana na Ukristo? Ni kwa sababu tusipoijua ile faida, wengi wanarudi nyuma. Tusipoijua, wengi wanavunjika moyo. Maana tusipoijua, hata wakati ambapo tunaweza tukaipata, hatutaipokea kwa sababu bado hatujaijua. Tusipoijua, Hatutachukua maamuzi sahihi ya kuendelea na Yesu ama kuachana na yeye. Kinachosababisha tunakata kauli, tunachukua maamuzi ambayo yako determine ni kwa sababu tumeelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikilize. Sasa pale kwenye ulisoma, ngoja kidogo kabla tujafika pale. Nataka tusome Yohana sura yake ya 21. Amen, amen. Yohana sura yake ya 21, unaweza kuanza kusoma tu mstari wake wa kwanza. Ni sawa, lakini tutasoma kuanzia, tuanzie tu wa kwanza, itakuwa ni vizuri.
Yohana mstari wa 21. Sura ya kwanza.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake. Penye habari za Tiberia.
Kwenye bahari.
Kwenye bahari ya Tiberia.
Amen.
Naye alijidhihirisha hivi. Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo.
Ndio.
Na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja.
Ndio.
Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki.
Simoni Petro aliwaambia nini?
Naenda kuvua samaki.
Naenda kuvua samaki.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe.
Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe.
Basi wakaondoka wakapanda chomboni. Ila usiku ule hawakupata kitu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakaenda wakapanda chomboni, lakini usiku ule hawakupata kakitu. Sikiliza. Hapa ni Petro ameshaitwa na Yesu Kristo. Yesu amemwambia hivi, usivue tena samaki, ninataka uwe mvuvi wa nani? Wa watu. Akamtoa kule baharini Genezareti, akampeleka katika mikutano yake, akampatia Petro nguvu. Petro akaanza kufanya miujiza pamoja na wanafunzi wengine. Miongoni mwao wakaja watu wanashuhudia hata mapepo yanatutii kwa jina lako. Petro akaona kabisa nguvu za Bwana. Petro amepanda na Yesu mlimani, anaona kabisa Yesu anatokewa na Elia na Musa. Petro anasema, Bwana, na tujenge vibanda vitatu mahali hapa. Huyo ni Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapata faida kwa sababu akawa miongoni mwa wale watatu waliokuwa karibu sana na nani? Na Yesu Kristo. Lakini neno la Bwana linasema hivi, Yesu akafa, akafufuka. Lakini baada ya Yesu kufa na kufufuka, neno la Bwana linasema hivi, walipoona mambo hayaendi vizuri, Petro akakumbuka kazi aliyokuwa anaifanya zamani. Amen, amen. Akakumbuka wapi alikotoka, akajua ya kwamba nitakaaje hapa na msoto, na kuna kazi ambayo ninaweza nikachapa kidogo na ikanipatia angalau 200, 300. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uwe makini kabisa unisikilize, kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo yamewaroa wengi wetu wakaiacha imani. Amen, amen. Kuna mtu ametolewa mahali kama mimi nilikuwa ninacheza mziki wa kidunia, na huo mziki ulikuwa unanipatia angalau mchuzi, na mimi ninaweka kitoweo mezani pamoja na familia yangu tunakula. Lakini nafika wakati Yesu ameniambia, acha huo mziki wa dunia, ninataka unifanyie mimi mziki na mimi nitashughulika na maisha yako. Lakini at some point katika safari ya mimi na Yesu, inafika wakati ninaangalia jiko halijawaka, mfuko umetoboka, ila ninakumbuka hapa karibu kuna klabu, ninaweza kujiunga na ile bendi japo usiku moja tu, nikanengua mauno, nitapata 500 na nitaemelea familia. Unaona vile mambo yalivyo? Tunaona kama ndio yale yale. Nakwambia ukweli, najua ndugu ambao tumekuwa nao. Nimewahi kuimba na moja hivyo. Jumapili anatupigiaga drum na usiku anaenda tena kwanza kule, kwa sababu anaona pale mambo haiko sawa. Lakini akienda kule kidogo anatokaga na kakitu. Lakini kinachosababisha hicho ni nini?
Kwa sababu mpaka sasa anakuja huku ila haoni faida, ila kila anapogeuza mawazo yake kule alikotoka bado anaona kuna angalau kafaida kadogo. Mpendwa, ili umtumikie Mungu vizuri, lazima ufike viwango vya kujua faida iliyo katika huduma. Lazima ufike viwango vya kujua faida iliyo katika wokovu ili usimame, ujikane. Yaani unaona kitu kinakuja ambacho ulikuwa unakifanya zamani na unasema hiki marahaba, nitaona kama sina macho. Lazima utajisacrifice kwa sababu unajua kuna kitu kilicho kizuri zaidi ya kile ambacho unataka kukipewa pale. Amen, amen. Unaona tu binti mzuri ndio huyu yuko hapa tu na hako kwenye anga lako vizuri, na unaweza ukapiga kitu kidogo, lakini unaangalia nasema hii siku moja tu inaweza ikaribu mambo mengi kati ya mimi na nani? Na Bwana Yesu. Ili ufikie viwango hivyo lazima ujue kile ambacho Yesu hukupatia, kile ambacho Yesu hukusaidia, kile ambacho Yesu hukutendea. Na kama bado haujafika kwenye hivyo viwango, itakuwa rahisi kufanya kila kitu ambacho ulikuwa umeclaim kukiacha. Amen, amen. Faida ya Ukristo, faida ya wokovu, kuijua ni nguzo kubwa inayosimamisha Wakristo kutokurudi nyuma. Na hiyo ndio inaweza ikafanya hata wakati unatubia unaweza ukajutia na kurudi haraka, usitamani hata kudumu, kwa sababu unajua there is something will miss katika maisha yangu. Kuna kitu kitapotea, kuna kitu kitakosekana. Haleluya. Nisikilize vizuri. Huyu ndio Petro aliyepewa ufunguo na Yesu Kristo. Biblia inasema hivi. Siku moja Yesu anaambia Petro, Simoni, nimeona shetani anawatafuta ili apate kuwapepeta kama nini? Kama ngano. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako ifanye nini? Iimarike. Nawe utakapoimarika waimarishe ndugu zako. Sikia, huyu ndio Petro ameombewa na nani? Na Yesu Kristo. Yesu ameenda akiwa na imani ya kwamba hivi nimemwombea Petro ameimarika, sasa yeye naye ataimarisha Yakobo, ataimarisha Yohana, ataimarisha Mathayo, ataimarisha sijui Yuda. Yesu alikuwa na hiyo imani. Lakini wakati Yesu ameenda, yule aliyeombewa ndio wa kwanza. Anaambia wenzake, unajua nini? Kidogo tu kwanza, ngoja kwanza mimi nishuke kwanza baharini, nipige angalau ka usiku kamoja, ili angalau tuangalie vile mazingira yatakavyokuwa. Wenzake wakamwangalia wakasema, hivyo ndivyo nani alisema? Tuliachiwa wewe, alafu tuache hapa, wewe uende uroe samaki, sisi tunangoja hapa, tutaenda wote. Ndio maana ninaambia mtu, ukishawekwa kiongozi wa idara yoyote katika kazi ya Mungu, makinika sana. Makinika sana. Why? Kuna power ambazo Bwana ameziachilia za ushawishi ndani yako. Ukizitumia vibaya tu unapeleka watu pande usio sahihi. Kwa sababu umeshapewa mamlaka ya kutiisha. Wamewekwa chini yako wakusikilize. Wamewekwa chini yako wakutii. Bwana anapokupatia mamlaka juu ya watu, automatically ametiisha wale watu wakutii. Haijalishi umri wako, haijalishi elimu yako, haijalishi background ya maisha yako, Bwana ameshakuinua vile. Kwa hiyo chochote utakachokifanya uwe makini, kwa sababu ni rahisi sana watu kukusikiliza wewe hata kama umekosea. Amen, amen. Unasikia kiongozi wa wamama? Ni rahisi sana kufuruga haka kakundi ka wamama. Musa, unanisikia? Na Mungu awasaidie sana watumishi wake katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati mwingine unapokuwa kiongozi, madam kaa chini, toka mlangoni. Kama utasimama, simama ndani ya kanisa, usisimamie mlangoni.
Amen, amen. Wakati mwingine kiongozi anaishi maisha ya kujisacrifice, sio tu kwa ajili yake, lakini kwa ajili ya ule umati wote uliowekwa chini yake. Yaani kuna vitu vingine lazima ufike viwango vya kukubali ya kwamba wewe umekuwa fidia ya wale watu wengine. Yaani kama uko kiongozi lazima ufike viwango vya kuhatarisha maisha yako kwa ajili ya wale watu ambao wamewekwa chini ya. Huo ndio uongozi. Ndio maana Yesu akasema mtu akitaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumwa wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi ni yule anayefanya kazi kuliko wengine wote. Huo ndio uongozi wa Kikristo. Sisi hatuko mabosi. Na Yesu anatuambia hivi, wala msimuite mtu bwana, kwa sababu mna Bwana mmoja ambaye ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiwa hapa haiko ile Flori fanya hivi, Musa panguza pale, sika fulani. Huo sio uongozi wa Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi wa Kikristo ni ule ambapo umeona waya iko sawa, unachukua kitambaa wewe mwenyewe unaanza. Ukiona jambo haliko sawa unaanza kutengeneza. Ina maana matendo yako yanakuwa ni yale ambayo yanaweza kufundisha mtu mwingine kuiga kile ambacho unakitenda. Kwa sababu ukikuwa bosi sana, kila mmoja atatamani kuwa bosi kama wewe. Utakuja kukuta kiongozi wa waimbaji na yeye amefanya wadada wa watu kuwa wafanyakazi wake. Mwisho wa siku wanaanza enda kumfulia manyumba kwake, manguo kwake. Si mchungaji ndo alianza, wamama wanamfuliaga. Na yeye pia bahati mzuri ana kaufalme kake kadogo, ana kundi ndogo linalomtii yeye. Hata watu wataosha viatu tu. Kwa sababu gani? Mwanafunzi ampiti mkufunzi wake. Inampasa mwanafunzi awe kama mkufunzi wake. Amen, amen. Nashukuru Mungu kwa sababu mimi situmikiwi na watu, natumikia Yesu Kristo. Haleluya. Na najua wote tulio nao hapa tunatumikia Yesu Kristo. Amen, amen. Ole wako kiongozi mmoja nikukute unatumikisha wenzako vibaya, nitapiga dua kwa babangu. Utajua hujui. Haleluya. Aseme Petro akachukua wenzake akawapeleka wapi? Kuvua samaki. Mungu si mwanadamu aseme nini? Aseme uongo. Si mtu aseme uongo. Si mwanadamu ili aweze kujutia. Akishasema neno lazima atafanya nini? Atalitimiza. Sikia, Petro aliambiwa neema ya uvuvi imeondolewa kwako. Kibali cha samaki kimetolewa kwako. Wewe nimekupa kibali kwa wanadamu. Akafikiria Yesu hakumaanisha, kumbe Yesu alikuwa amefanya nini? Amemaanisha. Siku alijaribu kwenda, aseme usiku kucha, yale yale yaliyompata siku ya kwanza aliyokuwa na Yesu Kristo yakampata, akajikuta hawakupata hata samaki huyu mmoja angalau wa kuchoma. Yesu anawatokea pale. Napenda Yesu wangu. Akawatokea usiku ule, amewaangalia jinsi wamepigwa na baridi la usiku, hawana hata kitu. Akawauliza, wanangu muna kitoweo? Waseme, bwana mkubwa, hata wa kuchoma hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawahurumia, akawaambia tupeni jarifa hapa. Hawajui bado ni Yesu Kristo. Wakatupa jarifa, wakapata samaki wengi, mpaka wakawapungia watu waliokuwa mbali. Wakati hicho kitendo kilitendeka, akili za Yohana zikazinduka. Yohana akamwambia Petro, ndiye Bwana. Petro alikuwa uchi, akaingia baharini anajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, ukitoka mahali Bwana alikuweka, hata kujua sauti ya Bwana hautaijua. Inakuwa ni vigumu sana kuelewa hata sauti ya Mungu anaposema, kwa sababu kuna maeneo alishakwambia haya ndiyo makutanio ya mimi na wewe. Hata uwepo, inafika wakati hata presence ya Mungu Petro hangeweza kufeel ya kwamba hapa pana presence ya Bwana wangu hapa. Haleluya. Ka Yohana kalikuwa bado kangali fresh. Wakati ambapo Bwana anapatia samaki, akaambia Petro ni mzee. Haleluya. Oh, Yesu ni mzuri sana. Kwa hiyo usipojua faida za Ukristo na usipofikia faida za Ukristo, mwisho wa siku tu utarudi ulipotoka.
Unaweza ukajishikilia miezi michache, miaka michache unakaza, lakini usikaze hiyo miezi wala miaka bure. Ikaze ukitamani kujua faida ya kile ulichoitiwa. Na ukishajua, ispendi hiyo miaka mingine ukingojea kile ambacho unakijua, sio kungoja kitu ambacho haukijui. Ni makosa makubwa sana. Sasa mitume ni wengi walirudia kwa sababu ya nini? Kutokujua. Walimfuata Yesu na matarajio yaliyo kinyume na kile ambacho Yesu amekuja kuwapatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndiyo maana sisi tunapaswa kujua faida. Amen, amen. Tumeonyesha hapa kwa nini hawa walirudi. Walirudi kwa sababu hawakupata faida. Ndio maana tumeona hiyo. Amen, amen. Sababu hawakuona faida. Na sasa jiulize, kwa nini wale waliporudia, kwa nini wale tenashara hawakurudi nyuma? Andika hilo swali. Kwa nini wale tenashara, wakati ambapo mitume wengine walirudi, wakati ambapo wanafunzi wengine walirudi, kwa nini wale mitume hawakurudi nyuma? Kwa nini hawakumwacha Yesu? Amen, amen. Mahali ambapo ulisoma Yohana Mtakatifu sura yake hiyo ya 6, tulisoma, usome sasa kuanzia 67. Au unaweza kuanzia tu 66, lakini tutachukulia kuanzia 67 mpaka 68.
Yohana sura ya 6 mstari wa 66. Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Hawakumfuata tena.
Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, nyinyi nanyi mwataka kuondoka?
Basi Yesu akawauliza wale tenashara, wale mitume, je, ninyi nanyi mwataka kurudi? Anawauliza sasa, vile hawa wameenda na nyinyi mnataka kwenda? Amen, amen. Hapa kuna kundi limeondoka na kuna kundi ambalo limefanya nini? Limebaki. Lile lililobaki lilikuwa ndogo, sababu Bwana anasema walikuwa tenashara. Tenashara ina maana ni wale 12 tu peke yao. Na unasikia hapa kuna watu 70 walikuwa wameshatumwa tumwa nini. Ina maana idadi ya walioenda walikuwa wengi sana, akabakia na wachache. Lakini akawauliza swali, je, ninyi nanyi mnataka kurudi nyuma? Ehe. Alafu wakajibu nini?
Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
Simoni Petro akamjibu Yesu, Bwana mzee, twende kwa nani? Ehe.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele.
Kama wewe una maneno ya uzima wa milele, sisi tuende kwa nani? Ehe.
Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu.
Amen, amen. Kaje. Sasa naomba unielewe kitu, kuna kitu hapa. Maana hapa ndio nitamalizia na andiko lingine moja ili uelewe kwa nini huyu jamaa alijibu majibu yanayofanana namna hii. Yesu anawauliza, je, ninyi nanyi mnataka kurudi nyuma kama wengine? Mnataka kuniacha msifuatane nami? Petro akamwangalia Yesu akamjibu hivi, Bwana, twende kwa nani? Sisi tumejua wewe una maneno ya uzima. Maneno ya uzima. Lakini Petro mpaka sasa hajaacha uzima. Petro mpaka sasa kazi aliyokuwa anaiacha haikuwa ya uzima, ilikuwa ni kazi ya kuvua nini? Samaki. Lakini mpaka sasa hajasema tuende wapi na wewe una magari, twende wapi na wewe una manyumba, Twende wapi na wewe una samaki? Lakini anamwambia Yesu hivi, twende wapi na wewe unayo maneno ya uzima? Unajua kwa nini anasema haya, twende wapi na wewe unayo maneno ya uzima? Ni kwa sababu wakati alipomuuliza Yesu Kristo katika kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 19 mstari wake wa 27, andiko limesema hivi, Petro akamuuliza Yesu, tazama sisi tumeacha yote ambayo tulikuwa nayo tukakufuata, tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawajibu. Andika hicho kitabu kwa sababu hapo ndio kuna faida. Nataka niache nimekupatia jibu kwanza ili tutaendelea siku nyingine. Pale kwenye tulisoma Mathayo sura yake ya 19 pale kuanzia mstari wake wa 27, lakini sisi tunaitafuta ile jibu, ila tutasoma kuanzia pale. Soma kuanzia pale.
Soma kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndipo Petro akajibu akamwambia.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Tutapata nini basi baada ya kuacha vyote tulivyokuwa navyo kwa ajili yako?
Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba.
Yesu akawahakikishia, amin. Kwa Kiingereza inasema aje? Mwenyeko nayo. Kuna kitu anahakikisha pale. Shwali kwa lugha nyingine, kwa Kiingereza kingine. Yaani kuna vile ukweli, verite kwa Kiingereza, kwa Kifaransa, si ndivyo? Verite en verite. Yaani ni neno, ni ukweli uliokamilika. Amin, amin nawaambieni.
Ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya.
Ninyi mlionifuata mimi, ninyi mlioacha yote na kunifuata mimi, ninyi mlioacha kwa ajili ya kunifuata mimi katika ulimwengu mpya,
atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake,
nitakapoketi mimi Yesu sasa katika mamlaka yangu ya kiungu,
nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12.
Na nyinyi nanyi muna sehemu yenu niliyowawekea pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nitakuwa ninatawala, nanyi pia muna sehemu yenu pale ambayo mtakuwa mutatawala pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, Yesu ameanza na mambo ya nini? Yajayo katika ulimwengu ule ujao. Hajasema haya ya hapa kwanza. Amen, amen. Jibu wameulizwa tutapata nini? Akaenda zaidi, akatoka katika viwango vya chini akapaa katika viwango vya juu, mahali ambapo kuna faida zisizoweza kupatikana duniani. Akawaingiza dimension ya faida ambayo hakuna kazi yoyote ya hapa duniani inaweza kukufikisha pale. Hakuna elevation yoyote ya hapa duniani inaweza kukufikisha pale ambapo Yesu anakufikisha. Haleluya. Kuna vitu vingine ili uanze kuelewa, ili uanze kujitoa hivi kwa Yesu kama hao wapendwa, lazima uvielewe vizuri sana ya kwamba Yesu anakuja anakutoa katika viwango vya kawaida. Anakutoa katika viwango ambavyo elimu haingekufikisha, kazi haingekufikisha, connection haingekufikisha. Amen, amen. Utajiri haungekufikisha. Yeye anakuambia wewe uliyeacha utajiri kwa ajili yangu, uliacha kazi kwa ajili yangu, ninakupa kile ambacho kazi haiwezi kukupatia. Hata kama uliweza kutumika katika ofisi ya rais wa nchi yoyote hapa duniani, mimi ninakuinua, nitakufanya kwanza utumike katika ikulu la mbingu wakati nitakapokuwa ninatawala. Haleluya. Yesu wa namna hii tutamtoa wapi? Faida za namna hizi tutazipata kwa kazi nyingine gani hapa duniani? Ya kwamba kumbe tutaishi hata baada ya kufa, tutaishi tena. Haleluya.
Na hatutaishi tu, katika kuishi kwetu baada ya kufa tutatawala tena. Haleluya.